Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, ambaye kwa fadhili kubwa kabisa ametujalia leo hii kufanya maonesho na mashindano ya Qur'an tukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni baraka kubwa kabisa kuipata baina yetu. Baada ya kutoa shukrani hizo, ndugu Amir Sahib, meneja wa bodi ya darasa hili la Atfal na Nasrati, ndugu wazazi, walezi na jamaa kwa ujumla, wajumbe wa Majlis Amila ya Khuddamul Ahmadiyya mlioko hapa, wageni waalikwa, Nasratul Ahmadiyya na Atfalul Ahmadiyya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimesimama hapa kwa lengo kubwa moja la kumkaribisha Amiri Sahib. Lakini kabla ya kumkaribisha, ningependa nitoe neno moja, na neno hili ni neno la shukurani. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba shukrani za awali zinamwelekea zaidi Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, ambaye ametujalia sisi sote kukutana hapa kwa ajili ya zoezi hili. Kwa hakika bila ya Mwenyezi Mungu tusingeweza kufanya chochote kwa siku hii ya leo. Kwa ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutubariki hivi. Lakini pia nimshukuru Amir Sahib wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya nchini, ambaye amekuwa bega kwa bega katika kila hatua ambayo tunaipiga kama Majlis Khuddamul Ahmadiyya, na hususan katika kuliendesha darasa letu hili la Atfal na Nasrati. Pia nimshukuru meneja wa bodi ya darasa ambaye ametoka kuzungumza hivi karibuni. Bila shaka ameeleza changamoto nyingi ambazo sisi kwa upande wetu kama Majlis Khuddamul Ahmadiyya tunachukua jukumu la moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunakabiliana nazo, na tunajitahidi kwa kadri tutakavyokuwa tunaweza kutatua baadhi ya changamoto, na hususan katika uchangiaji tutajitahidi sana sana. Kwa hiyo meneja, ni kuombe tu ya kwamba kwa upande wetu kama Majlis Khuddamul Ahmadiyya usiwe na wasiwasi, tutajitahidi kadri tutakavyokuwa tunaweza kulichangia darasa letu ili liweze kusonga mbele. Lakini pia nitoe shukrani za pekee kwa walimu wa darasa letu. Mtakumbuka ya kwamba ni takriban miaka minne mitano hili darasa linaendelea. Wapo walimu ambao wanafanya kazi kubwa sana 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 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba darasa linasonga mbele. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na kwa hakika ninamuomba tu Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa kwa juhudi yenu. Juhudi yenu ni kubwa, hatuwezi kuwalipa kwa maana ya fedha au kitu kingine chochote isipokuwa malipo bora zaidi ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Pia niwashukuru watoa huduma, wapo wapishi na matron katika darasa letu hili. Hao wote kwa ujumla wao naomba niwashukuru sana. Kwa hakika na wao wana mchango mkubwa kulifanya darasa letu hili liweze kufikia hapa lilipo. Lakini pia niwashukuru wazazi na walezi ambao wameendelea pia kutuunga mkono kwa kuwaleta Atfal na Nasrati katika darasa. Kwa hakika wanalo jukumu kubwa kabisa la kuhakikisha malezi ya vijana wao ambao pia ni vijana wetu. Kwa tunawashukuru kwa moyo na hamasa hiyo ambayo wanayo. Tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba hawa wazazi ambao wameonyesha moyo na ari ya aina hii waweze kuendeleza moyo huo, lakini pia wale ambao bado hawajaona umuhimu na faida wa darasa hili, Mwenyezi Mungu aweze kuwafungulia waweze kuona umuhimu na faida ya darasa ili waweze kuwaleta basi wale Atfal na Nasrati ambao kwa siku hii ya leo bado wako nyumbani na hawajaanza kabisa darasa hili. Kwa hiyo kwa hayo machache nitoe pia shukrani za mwisho kabisa kwa ndugu wote ambao wamekuwa na mchango Katika darasa letu, kwa maana ya wajumbe wote wa Majlisi Amila za tanzimu zote, hususan Majlisi Khuddamul Ahmadiyya ambayo kwa kweli wamefanya kazi kubwa toka kuanzisha kwa darasa hili, lakini pia tanzimu zote ambazo zimeshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha darasa letu linazidi kusonga mbele, tunawashukuru sana sana sana.